Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tarehe 28 Novemba mwaka 2020 huko kitongoji cha Matale, kijiji cha Isaka, kata ya Nkunga, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Mkwaya Mwaibanje, huyu ana miaka 65, mkazi wa Nkunga, aliuawa kwa kukatwa na shoka puani na kisogoni akiwa shambani mwake. Polisi tuliendelea kufuatilia hilo tukio na ilipofika tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri kule katika mji mdogo wa Mbalizi katika mkoa wetu wa Mbeya tulimkamata mtuhumiwa Bahati Nduta mwenye miaka 24 mkazi wa mji wa Mbalizi kwa tuhuma za kukodiwa na ndugu wa marehemu Mkwaya Mwaibanje kufanya mauaji hayo. Ninachotaka kusema hapa ndugu zanguni ni kwamba sisi tukio lolote la mauaji likitokea tunafuatilia taratibu kumpata actual dua aliyefanya mauaji hayo. Na huyu ndiye aliyemuua marehemu kwa kukodiwa na ndugu za marehemu. Ndugu wa marehemu ambao ni Mawazo Ali Elisenjeli, Sijaona Mwaibanje, Elijeseli Mwaibanje walikamatwa awali na kufikishwa mahakamani na kueleza kuwa walimkodi mtuhumiwa Bahati Nduta kutekeleza mauaji hayo. Kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima tumekuwa tukimtafuta Bahati Nduta na hivi juzi tumeweza kumpata na kumtia hatiani. Chanzo cha tukio hili kwa mujibu wa taarifa tulizonazo na walivyoelezea ni mgogoro wa mashamba kati ya marehemu na ndugu zake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu wanajamii na Watanzania mnaonisikiliza, nataka niwaambieni kwa mkoa wetu wa Mbeya ukifanya mauaji ya aina yoyote utatafutwa bila kujua, bila kujali kwamba tukio limetokea lini. Kwa hiyo unaweza ukaona huyo mtu alifariki, alikodiwa na ndugu zake, lakini akaenda akafanya mauaji, ndugu zake tulipokamata wakatutajia. Tumeendelea kumsaka tangu 2020, juzi 22 Januari tumemkamata hapo Mbalizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.